Naam, hebu tuangazie suala hili la kuuawa kwa Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas huko Palestina, na tuna mchambuzi hapa tulimtambulisha tangu mwanzo, Ibrahim Rahby, karibu sana.
Shukrani sana.
Iran wanasema wao ndio watalipa kisasi kabla hata ya Hamas wenyewe, lakini kuuawa kwake bila shaka yoyote ni kisasi pia walichokitaja Israel kwamba nao watalipa kisasi, lakini ushahidi kwamba ni Israel imemuua huyu unatoka wapi? Sasa swali hapa ni kisasi kitalipika?
Ya, ni mawili, ulipe kisasi ujenge heshima yako, au usilipe kisasi ushushe heshima yako. Kwa hiyo hii ni swala la Irani wenyewe, lakini ukichukua kauli ya kiongozi mkuu wa Khamenei wa Irani amesema kuwa hii ni lazima tuilipe kisasi kwa sababu huyu ni mgeni wetu, alikuwa kwenye ardhi yetu na ameuawa akiwa kwetu, ni mtu ambaye tunamheshimu sana. Kwa hiyo lililobaki ni jukumu letu sisi. Kwa hiyo tunaweza tukaona hapo kuwa Irani inaweza ikalipa kisasi kwa sababu inayo haki ya kufanya hivyo, kwa sababu hapa umevuka mstari. Unapogusa nchi, ukitoka kwenye nchi, huyu ana haki ya kulipa kisasi, hiyo ni haki yake.
Rahby, mkasa huu umefanyika, ni Israeli mwenyewe tu peke yake ameweza vipi kupenya mpaka katikati kabisa ya ndani ya Tehran na kumuua Ismail Haniyeh ambaye alimtafuta kwa muda mrefu?
Ya, sio rahisi kusema Israel mwenyewe. Israel misheni za nje zote huwa hafanyi peke yake. Misheni nyingi za nje zinaratibiwa vizuri sana na washirika wake, hasa Marekani, ujasusi wa Uingereza ndio unaoratibu shughuli zaidi za nje. Kwa hiyo huwezi kusema kama Israel mwenyewe, kwa sababu unaweza ukajiuliza meli ya kivita ya Marekani iliyotua juzi Mediterranean ya kijeshi ilikuwa inakwenda kufanya nini? Maanake ilikuwa inajua nini kinakwenda kutokea pale, kwa hiyo ilikuwepo. Lakini hata ukitazama taarifa ambazo mfano Israel ilifanya shambulizi jana jioni kule Beirut, ukisikia taarifa za chini Marekani kuwa ilitoa taarifa kwa Hezbollah kuwajulisha kuwa Israel itafanya shambulizi sehemu fulani ili kunusuru baadhi ya viongozi wake wengi wasiweze kuuawa, kuepusha machafuko zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa mara zote Marekani anaweza kuwa anajua hili, licha ya kuwa Blinken kwa kauli yake amesema kuwa Marekani haijashiriki kwa namna yoyote kwenye haya mauaji.
Rahby, swala hili la kuuawa kwa Ismail Haniyeh huko Tehran, na kumradhi nilikuwa nimesema aliuawa Palestina, ameuawa huko Tehran, Iran, vyovyote vile litakuwa limetengeneza hali ya hofu, lakini sasa utangamano wa hiyo hali utakuwa namna gani baina ya nchi za Mashariki ya Kati?
La, nadhani ile hofu, kumekuwa na hofu ya kuivuta Mashariki ya Kati kwenye vita ya moja kwa moja, hasa ukiangalia kwa mfano ni jana Israel ikafanya mashambulizi Lebanon, lakini ni juzi wiki iliyopita watoto waliuawa kule Majdal Shams, lakini wiki iliyopita ile tumeona kule Yemen Israel kufanya mashambulizi kule Hodeida, ambapo kuwa kutoka kujibu roketi ya Wahuthi iliyokuja huku. Jana jioni Marekani amefanya mashambulizi kwenye kambi ya Kataib Hizbullah ya Iraqi. Kwa hiyo unaweza ukaiona Mashariki ya Kati yote imekuwa kwenye ile pressure, ni kama vile kunatafutwa tu kulipuke wapi. Hofu ya Lebnani ilikuwa huenda Lebnani akaivuta Irani, na ndio Marekani alikuwa hataki avutwe Irani, lakini sasa akashambuliwa Irani moja kwa moja kwenye ardhi yake. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa swala la kulipuka linaweza kuwa limebaki kidogo sana palipuke, licha ya kuwa ukisikia nchi za magharibi nyingi wanadai kuwa kuepusha, msifanye, yani isizidi, isizidi, lakini sidhani kama Irani wanaweza karudi kwa hili, lakini pia wanaweza wakalitumia kama fursa upande wao.
Ukisema fursa ukimaanisha nini?
Kutumia tukio, Irani anaishi kwenye vikwazo vya hali ya juu. Hili ni nafasi ambayo vipeperushi vinatembea kwa chini, sasa tutakuondolea hiki, usifanye hiki, hivyo ni vitu vya kawaida.
Ukimaanisha kwamba
Marekani anaweza akatoa ofa
anapewa ofa kwamba asilipe kisasi,
asilipe kisasi au alipe kisasi cha aina ambacho kama alichokifanya Israeli Unakumbuka kisasi cha Israeli kilichofanywa Irani baada ya mashambulizi ya Irani, kile kisasi anaweza akafanya kisasi cha kutengeneza kwenye mitandao, yani cha kukulazimisha kukubali kuwa ni kisasi, kwa sababu unaletewa picha ya satellite, tulipiga hapa tukapiga hapa, yani lazima ya unaweza kikafanya kisasi cha hivyo, mnaweza mkatumia.
kisicho na maumivu. ikiwa si kweli Sawa. Kuwa kwake sasa kuna maanisha Hamas wanazidi kumalizika watu imara kwenye upande wao, maana yake nguvu itaendelea kubaki vile ilivyo?
Hapana, hapana. Huyu ni kiongozi wa pili toka Oktoba 7. Ukichukua Januari pili nadhani aliuawa Salah al-Aruri, huyu kiongozi wa ngazi za juu kabisa wa Hamas, na huyu ni kiongozi wa pili ambaye ameuawa. Unaweza kusema kuuawa kwa Hania, Hania ndio kiongozi wa juu kabisa wa Hamas, hakuna kiongozi ambaye mwingine yuko juu yake akifuatiwa na Yahya Sinwar. Kwa hiyo kuuawa kwa huyu, hebu rudi nyuma miaka 20 alivyouawa Sheikh Ahmed Yassin, ilikuwa ndio kiongozi mkuu, lakini kawachukulia Hamas walivyokuwa miaka 20 iliyopita, ilikuwa inatazamiwa kama ni mwisho wa Hamas, lakini unazungumza Hamas ya leo imeadvance kiasi kikubwa sana kuliko walivyokuwa Ahmed Yassin. Kwa hiyo ukirudi ukienda kwenye kauli aliyoisema labda Abdisalam mtoto wa Ismail Haniyeh jioni amezungumza, anasema haitosaidia lolote kuua viongozi kwa sababu Hamas wanapigania ideology, ni kusudi.
Kwa hiyo haliwezi likafa kwa kupigwa, yani huwezi ukamaliza kusudi kwa silaha. Kwa hiyo ile kusudi bado lipo, na hata ukisikiliza maoni ya ndani ya watu wa Palestina wanaonekana kuwa hawajakata tamaa. Isipokuwa wamemsifu tu Ismail Haniyeh na wameona kama kuwa ni njia ya wote. Hata kauli za Ismail Haniyeh zenyewe ukizichukulia, mara nyingi amekuwa akizungumza kuhusu hili la kuuawa kwake au itatokea nini, kwa sababu alifahamu kuwa siku yote atauawa. Mwaka 2003 yeye na Sheikh Ahmed Yasini walikoswa kwenye kuuawa pamoja katika shambulizi ambalo dakika chache walitoka. Kwa hiyo mara kadhaa amenusurika na mauaji, alifahamu wakati wowote atauawa.
Haya mazongezonge yote ya Mashariki ya Kati yanatokea kwa watu kuuawa, ni kama visasi, huyu auawe na mwingine anasema tutalipa kisasi, mwingine tutalipa kisasi, itakuwa hivi, itakuwa vile. Lakini amani yake itakuwa namna gani ikiwa kila mtu akiuawa, wengine anasema tutalipa kisasi? Mwisho wa yote haya, wewe unaona mwanga kweli?
Kama ingetokea vita mwanga ungepatikana. Shida wote wanalipa kisasi, kwa hakuna mtu anayetaka kuingiza nchi kwenye vita moja kwa moja. Ukitazama kuwa Israeli akipigwa anasema anaenda kulipa kisasi na analipa kisasi, huyo analipa kisasi halafu yule hajibu. Lakini kama wangeingia kwenye vita ya moja kwa moja, nadhani vita zingekuwa zimeshakwisha, kwa sababu wangepigana na wangekaa pembeni. Lakini kwa sasa kila mmoja atalipa kisasi. Lakini yote kwa yote kuwa nadhani lawama kubwa zinatakiwa zipelekwe upande wa pili wa magharibi, ambao kuwa wamekuwa wakiyakuza zaidi haya. Mfano mgogoro wa ndani wa Palestina au kina Ismail Haniyeh, ukiangalia ni Marekani. Ismail Haniyeh amewahi kuwa waziri mkuu wa Palestina wakati wa PA, wakati wa lile vuguvugu la kwenda kuunda dola inaitwa Palestina kwenye mkataba wa Oslo. Lakini nini kilipelekea mpaka wakatengana kati ya Fataha na hawa huku? Ilikuwa ni shinikizo la Mahmoud
Wakati wa utawala wa Yasir Arafat.
Baada ya pale tena si alishinda kwenye uchaguzi wa 2006. Baada ya kushinda uchaguzi wa 2006 huku ikabidi awe waziri mkuu, lakini shinikizo lililopelekwa kwa nchi za magharibi kwa serikali ya PA chini ya Mahmoud Abbas ndio ilimfanya akamfuta kazi. Baada ya kumfuta kazi waziri mkuu, yeye akarudi sasa kuunda serikali yake kule Gaza, sehemu ambayo alikuwa anakubalika zaidi. Kwa hiyo hapa ndio ikatokea mvurugano wa moja kwa moja.
Sawa, maziko yake yanakwenda kufanywa Doha, Qatar, ambako aliweka maskani yake kule. Kwa nini asiende kuzikwa huko Gaza?
Bado hawajaamua kwa sababu maziko pia walikuwa wamesema watafanya Teherani kwenye eneo la
Wameshapanga ataenda kuzikwa Doha.
Ndio hivyo kwenye hiyo mivuto Kwenye hiyo mivutano ilikuwa bado walikuwa wanabishana.
Tarehe 2 kwa maana ya Ijumaa.
Ilikuwa Iran walidai kuwa tumzike hapa kwetu kwa sababu huyu ni mmoja wa mashujaa zetu ambao wameuawa hapa, lakini upande wa pili wakasema hapana, kwa sababu amekuwa akiishi toka 2017 akiishi Doha, kwa pia inawezekana kwenda kule. Nadhani wameamua kwa sababu tu labda ya ukubwa wake au sehemu aliyoishi muda mrefu na usalama wa kile kinachoendelea. Kama angetaka kurudishwa Gaza, nadhani kusingeingilika pia, hali yake ingekuwa ngumu zaidi.
Nakushukuru sana.
Asante.
Ni Ibrahim Rahby, mchambuzi wa siasa za kimataifa.